Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Mike Mushi, ni mtaalamu wa masuala ya media na technology. Leo ningependa tufanye mazungumzo ya habari potofu kwa muktadha wa Tanzania. Kutusaidia ku project. Kuna mifano mingi, kwa hiyo itapendeza itakapoonyeshwa hapo juu.
Studio tunaomba projection hiyo tayari.
Asante. Hii picha kushoto ni picha ambayo sio picha, ni video na caption ambazo zimewekwa katika moja ya video ambazo ziko YouTube. Tunaona mambo mawili makubwa hapo, kwamba moja, kuna taarifa ambazo sio sahihi, lakini pia kuna taarifa ambazo zimewekwa makusudi kwa ajili ya kuleta taharuki. Kwa tunaposema misinformation tunamaanisha kwamba ni mtu amekosea taarifa, taarifa imetokea, amekosea. Tunaposema disinformation ni kwamba mtu amedhamiria kutengeneza taarifa ya uongo kwa makusudi. Sasa maana ya fake news ni nini? Fake news ni habari ambazo sio sahihi, zimetengenezwa na watu kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Ndio lengo zima ile picha ya kwanza ambayo nimeonyesha. Lakini sasa je, tuangalie historia ipoje? Hili swala la habari potofu limeanza muda mrefu kwa mifumo yote ya mawasiliano, kuanzia tuanze magazeti mwaka 1650, tukaja kwenye simu, television, radio, na mpaka sasa hivi tunaona madhara ya changamoto hii katika mifumo ya tehama. Kwa zimekuwa sehemu kwenye historia ya vyombo vya habari kwa muda mrefu, kabla hata mitandao ya jamii haijavumbuliwa, wa watu kuweza kueneza taarifa potofu. Na wataalamu kihistoria ambao walikuwa ndo waasisi, ndo wanaobeba filosofia, ndo ambao mpaka leo hii watu wote ambao wanatengeneza taarifa potofu wanatumia mifano yao, filosofia zao, wanatumia trick zao katika kueneza taarifa ambazo sio sahihi. Wa kwanza anaitwa Joseph Goebbels. Huyu alikuwa ni mkuu wa propaganda wa Hitler. Ndio aliyokuwa akimwandalia Hitler speech za kuongea anapokutana na hadhara. Joseph Stalin tunamfahamu, kipindi cha Soviet, yeye ndo aliongoza hii kampeni. Lakini hivi karibuni Bibi Valérie Bemeriki alikuwa ni mwandishi wa habari kwenye redio Rwanda. Na ukiangalia kitu cha kipekee ambao wote hao wametumia kusambaza taarifa potofu, walitumia vyombo vya habari vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Nape alivyosema kwamba umuhimu wa vyombo vya habari katika kuleta amani, huu ni mfano sahihi wa kwamba vilitumika pia zamani katika kuleta hali ambayo sio nzuri. Sasa hazijaanza leo, kwa toka miaka zamani kwenye magazeti palikuwa pana fake news kabisa mbele ya front page ya magazeti makubwa ya duniani, na tumeona mlengo huo huo umekuwa ukiendelea leo hii kidigitali. So huu ni mfano wa miaka 50 ya namna habari potofu zinavyotumika katika nyanja tofauti. Sasa je, madhara ni nini? Tunaangalia katika nyanja tatu. Moja, kwenye kijamii, asilimia kubwa ya habari potofu zinapotengenezwa kijamii, nia ni kubadilisha tabia za watu na taswira juu ya kitu fulani. Ndio maana nzima mtu anapotengeneza taarifa ambayo sio sahihi kwa makusudi. Lakini kisiasa ni kuweza kusway maoni na mtazamo wa watu juu ya mtu fulani, hasa katika kipindi cha uchaguzi. Lakini kibiashara pia kuna hasara kwenye makampuni na mashirika, kimwili na kiafya, nitaonyesha huku mbele. So hii ni mojawapo ya taswira ambazo watu wanatumia kisiasa kuharibu kwa makusudi Kwa kuweka caption ambazo mtu anajua atakwenda ataclick kwa picha ambayo haihusiani kabisa na taarifa potofu ambayo imewekwa. Na tunaona kwa mfano nchini Kenya kipindi cha uchaguzi mwaka huu, wao walikuwa ni wahanga wakubwa wa watu waliotumia taarifa fake hasa katika kuinfluence vijana katika mwenendo wa upigaji kura. Lakini pia kidiplomasia tumeona watu ambao wanatengeneza matamko ambayo sio sahihi kwa kutumia kwamba imetolewa katika moja kati ya nanizo za kidiplomasia katika kuweza kupotosha watu. Hii ni mojawapo ya madhara ambayo tumeshawahi kuyaona na hapa kwetu yametokea. Lakini pia kiafya, ukisearch sasa hivi dawa ya kwenye mitandao yote utakuta dawa ya nguvu za kiume, dawa ya kiujanja, na hao watu wameweka taarifa ambazo watu wanasoma na wanatekeleza haya ambayo yameandikwa. Kwa hiyo taarifa potofu pia haishi tu kisiasa, pia kwenye masuala ya afya watu wanapewa taarifa ambazo sio sahihi na wanafuata na wanapata madhara kiafya. Lakini je, kwa nini leo hii tunaongelea mitandao kama njia ambayo inasambaza taarifa ambazo sio sahihi? I mean, kimuundo mtandao ya kijamii unakusanya taarifa za kila aina kwenye vyombo mbalimbali bila kujali ubora, chanzo wala mwelekeo wa kisasa wa hicho chombo. Kwa hiyo mitandao ni kama dampo. Kila mtu anakwenda anachagua kile ambacho anakiona anaweza kukichukua. Kwa matokeo yake inakuwa ni sehemu rahisi ya kuweza kusambaza habari potofu. Lakini pia taarifa za kwenye mitandao ya kijamii zinatokana na watu ambao tunawafahamu na tunawaamini. Yaani unapotumiwa ujumbe na ndugu yako WhatsApp ambao unamfahamu, unaamini kwamba ule ujumbe aliokutumia ni wa kweli. Kwa hivyo hufanya mitandao kuwa bora katika kusambaza habari, lakini pia inafanya iwe pia inatumika vibaya inapotumika katika kusambaza habari potofu. Lakini mitandao hii pia inaacha nakala ya ubora, uzuri. Unapokuta story ina like 10,000, ina views milioni 2, una tend kuamini kwamba kama watu milioni 2 wameangalia itakuwa ni kweli. Na wakati mwingine unakuta sio. So kwa bahati mbaya umaarufu wa kitu unachukuliwa kama ndo usahihi wake. As long as kimeona na watu wengi basi kitakuwa ni kweli. Kwa hiyo na hii pia imeongeza watu ambao wanaweka miundombinu ya kuongeza hizi numbers kwa makusudi. Na tunaona huu ni mfano wa zinaitwa click farms huko China. Mtu ananunua simu 50 anaziweka, anapewa kazi, anaambiwa kila saa angalia hizi video, kila saa sambaza huu ujumbe. Kwa hii ni aina ya watu wanavyotumia teknolojia katika kusambaza taarifa ambazo sio sahihi. Hivyo basi, je, hizi habari potofu kwanza zinatoka wapi? Na hapa tunaangalia katika mazingira yetu sisi hapa Tanzania. Cha kwanza ni kwamba both wanasiasa, viongozi wa dini, wa kimila wanapotoa matamko, vyombo vyote vya habari vinatumia matamko yale kama taarifa rasmi, hivyo inatangazwa kama yalivyo. Ndivyo anavyoleta sasa huo mtafaruku. Akiamka kiongozi akasema kwamba chanjo si nzuri, media itakava ile, kila mahali itajulikana, na ile habari haitakuwa fact checked, basi itachukuliwa kama taarifa rasmi. Ndio mwanzo wa taarifa potofu na mwanzo kusambazwa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunahusika both kama viongozi na both kama media katika kusambaza taarifa ambazo sio za kweli. Lakini pia kuna makosa katika uandishi wa habari wakati wa habari mpasuko. Pakitokea breaking news, ndipo taarifa zinakuja kwa vipisi vipisi. Na nitaonyesha mfano wa moja kati ya habari ambayo ilitokea na namna gani media zilikava habari hiyo hiyo tofauti. Lakini pia kuna sababu ya tatu ambayo sasa hivi ni kubwa, ni sababu za kifedha. Kuna kitu kinaitwa mtego bofya na ulaghai wa kazi. Mtego bofya ikimaanisha kwamba mtu anaweka video YouTube, caption kama zile ambazo nimeonyesha, ili mtu aklik, akiklik patakuwa pana matangazo, yeye atapata hela hata kama ndani content sio yenyewe. Kwa watu wamefanya hivyo sasa kama biashara. So imefika mahali kutengeneza taarifa kama hizo ambazo nimezionyesha hapo, watu wanafanyia biashara. Na ulaghai wa kazi nadhani tunazifahamu, barua zimeandikwa kampuni fulani inaajiri, tuma CV yako kwenye namba hii, ukituma CV anakuambia tuma hela. Kwa hiyo imekuwa kichocheo kikubwa kwa Tanzania kwa usambaaji wa habari potofu. Lakini cha pili, sababu ya nne ni sababu za kubadilisha mtazamo wa kijamii. Nadhani hii pia ameongelea mwezeshaji wetu hapa na masuala ya mabehewa, lakini ipo imetoka kwenye mambo mengi. Watu wanatangaza taarifa ambayo sio sahihi kwa madhumuni makubwa ya kubadilisha mtazamo wa kijamii. Na huu ni mfano wa makosa katika uandishi. Palitokea ajali ya lori la mafuta Morogoro. Kwa hiyo during breaking news misinformation, takwimu zinatofautiana. Kwa habari hiyo hiyo moja, hivi ni vyombo vitatu vya habari vilipost namba za vifo vya watu tofauti. So during breaking news pana misinformation inatokea, ndio wakati ambapo taarifa zinasambaa ambazo sizo za kweli. Lakini pia kuna case study moja ya Kenya. Kuna watu walitengeneza website fake ya Ipsos na wakaiweka hiyo website, wakaweka research kama zimefanywa na Ipsos, na vyombo vya habari vikatumia hiyo research na kutangaza taarifa kwamba mgombea fulani anafanya vizuri, na walipoulizwa hizo data wametoa wapi, wakasema kwenye website ya Ipsos. Na website ziko mbili zinafanana zote pamoja, na hii ndo mfano wa pale ambapo watu wanapotengeneza taarifa sahihi kwa taarifa potofu kwa ajili ya kubadilisha mtazamo wa watu. Je, sasa nini kifanyike? Cha kwanza kuna kuongeza uelewa wa watu na wadau wa habari juu ya habari potofu, wakielewa kwamba hata wao wakati mwingine wanaweza wakapata taarifa ambayo ni potofu kwa bahati mbaya na wakahusika katika kuisambaza. Tumeona wengi wakifanya hivi. Lakini cha pili, kama wadau kujua kwamba wanaweza kutumika kwa bahati mbaya, kwa kujua au bila kujua, kusambaza taarifa ambazo ni potofu. Lakini cha tatu, tusifiche kwenye kichaka cha kuripoti viongozi walichokisema, na sisi tuwepo tu fact check kile ambacho kinaongelewa. Wakati mwingine tunajua watu wamekosea, but we will still publish hivyo hivyo. Lakini cha pili, tubuni vyanzo zaidi vya mapato, kupunguza utegemezi wa hizi hela za mitandao ya kijamii kama YouTube ambazo tunajitegemea kwa ajili ya kipato. Kwa hiyo tunaishia kutengeneza taarifa ambayo tukiamini watu wengi wataangalia, tutapata views nyingi, tutapata hela nyingi. Kwa hiyo imekuwa a bigger driver ya kuendeleza habari potofu. Nimalizie tu na hii quote alitoa Ruge. Kwa hiyo asanteni.